Ujenzi wa handaki lenye urefu wa mita 703.6 la kuchepusha maji ya mto Rufiji kwenye mradi wa bwawa la kufua umeme wa megawati 2115 wa Julius Nyerere unaotarajiwa kukamilika ifikapo Oktoba 25 mwaka huu, ambapo kwa sasa ujenzi wa handaki hilo umefikia asilimia 95. Wakati ujenzi wa handaki ukiendelea kukamilishwa, mkandarasi wa Arab Contractors na Eswed kutoka Misri wameanza kujenga tuta la kuzuia maji mto Rufiji kwa ajili ya kutengeneza bwawa tangu Oktoba 13 mwaka huu. Kaimu mhandisi mkazi wa mradi Lutengano Mwandambo amesema hayo Oktoba 16, 2020 wakati akitoa maelezo kwa management ya shirika la umeme Tanzania TANESCO iliyotembelea na kukagua maendeleo ya ujenzi wa mradi huo unaojengwa eneo la Rufiji mkoani Pwani.
Mpaka sasa hivi kazi zinaendelea vizuri na kuna kazi ambayo ilikuwa ni changamoto na ilikuwa kazi muhimu, kazi ya ujenzi wa handaki la kuhamisha mto au diversion tunnel. Sasa hivi maendeleo yake yako kwenye asilimia 95, na ujenzi wa diversion tunnel ni sehemu muhimu sana katika mradi huu kwa sababu diversion tunnel ndio inawezesha ujenzi wa tuta ambalo ndio litazuia maji ya mto kujenga au kuwezesha bwawa kuwepo. Kwa hiyo sasa tunatarajia mpaka tarehe 25 ya mwezi huu wa 10 kazi ya kumimina zege katika diversion tunnel itakuwa imekamilika. Sehemu ndogo itabaki ya kujenga gate ambalo lenyewe halitaathiriwa na kuzuiwa kwa mto maji kupita katika hilo handaki. Kwa hiyo ni sehemu muhimu sana kwa sababu baada ya hapo litajengwa tuta litakaozuia mto ili sehemu ile ambayo inatakiwa tuta lijengwe itaweza kuanza kujengwa. Lakini pamoja na hayo, mkandarasi amechukua hatua nyingine muhimu kwamba asisubiri tu kwamba mpaka mto mzima ufungwe. Sasa hivi tayari amesha anza ujenzi wa tuta sehemu ya pembeni ya mto. Kwa hiyo kuna namna ambayo amefanya kiasi kwamba sehemu ya mto umesogezwa, umewekwa sehemu ya katikati, ameanza ujenzi wa tuta. Kwa hiyo tayari tumeshaanza ujenzi wa tuta kuanzia tarehe 13 ya mwezi huu wa 10. Kwa hiyo tunaendelea vizuri kwa kweli katika kazi nzima ya ujenzi wa mradi. Pamoja na hayo, kuna kazi ya ujenzi wa power house au nyumba ya ambapo ndipo umeme utakuwa kuzalishwa. Maendeleo ya kwenye eneo la power house pia ni mazuri, na contractor kwa kuangalia kwamba ujenzi wake unaweza ukaathiriwa na mvua ambazo zinatarajiwa kuanza muda sio mrefu, tayari ameshaanza kujenga ukuta utakaozuia mto usiweze kwenda sehemu ile ya ujenzi.
Na tumetembelea sehemu zote. Kwa mfano, tumekuta mradi unaenda vizuri kwa kweli mpaka tulipofika hapa, kwa sababu kama inakumbuka mradi ulianza tarehe mwezi wa 5 mwaka jana, na kwa sasa hivi una miezi kama na mwaka mmoja na miezi kama mitano, na hatua ni nzuri. Lakini pia tulikuja kutekeleza maelekezo ya bodi ambayo ilikuja hapa mwezi huu mwanzoni tarehe 4, na mambo ambayo na pamoja tulikuja kufuatilia yale maelekezo. Kwa hiyo mradi unaendelea vizuri, haujasimama. Kama kuna mapungufu yoyote katika mradi ambayo kwa kweli tumeona hakuna mpaka sasa hivi, tunapenda tuishukuru serikali kwa sababu malipo yamekuwa kwa wakati. Na kama mnavyoona mafundi katika ziara yetu, mafundi wako kazini na hatujaona kitu chochote kibaya ambacho kinaweza kikatatiza mradi mpaka sasa hivi.